Jana niliweka video ambayo niliwaonesha wana SNS ni kiasi gani ambacho sisi tumeingiza katika video ambayo ilipata views milioni 1 ambayo ni ya mtoto wa Chameleone. Nilielewesha vizuri sana na nilifanya hivi kutaka kuwapa uelewa watu kuhusiana na kiasi gani ambacho sisi YouTubers tunaingiza, sasa wasanii na sisi ambao tuna hizi channel za habari. Na nimeshangaa sana kwa kweli, kwa sababu sikutegemea reaction ambayo nimeipata katika hiyo video. Nimeshangaa kwa sababu kumbe watu wengi sana wanapenda kujua haya mambo. Na nimeona ni vyema pia nikaanzisha huo utaratibu wa kuwa nawaeleza haya mambo ili muweze kufahamu, kwa sababu naamini kwamba hivi ni vitu ambavyo wengi huwa wanabishana huko, hasa hasa hizi video za wasanii, kutaka kujua picha huwa inakuwaje, mtu anapopata views milioni 1 anaingiza fedha kiasi gani. Na wengi walikuwa wanahisi labda mtu anapata fedha nyingi sana, lakini mmeona kwamba kumbe views milioni 1 hasa kwa sisi tulioko huku Tanzania, kutokana na kile nilichokisema CPM, yani cost per mil, bila shaka umeelewa kwamba kumbe sio fedha nyingi sana, labda kama video hiyo ikitazamwa katika zile nchi ambazo CPM yao ni kubwa, au sio? Maldives kule Marekani, Panama, Canada, New Zealand, na nchi zingine ambazo CPM yao ni kubwa. Sasa kuna maswali mengi sana yameibuka katika hiyo video, na nimeona nijibu haya machache ambayo yanawakilisha maswali ya wengine pia ambayo yamo mle mle ndani. Lakini kuanzia sasa pia nitakuwa nakuletea vitu vingi sana vinavyohusiana na YouTube, vitu vingi sana ambavyo pia unatakiwa uvifahamu, na nitakuwa nikikuletea hapa mara kwa mara. Leo nitajibu maswali haya ya wana SNS ambao wameuliza. Huyu anaitwa Matthew Emmanuel, anasema, utajuaje sasa kama video yako imetazamwa na watu wa hizo nchi zenye CPM kubwa? Nilieleza kwamba wale ambao wapo katika nchi zina CPM kubwa, yani cost per mil, ambapo video ikitazamwa kwa mara 1000 kuna kiwango cha fedha ambacho sisi tunalipwa. Sasa ina tofautiana nchi kwa nchi. Kuna nchi ambazo CPM yao ni kubwa zaidi, kwa hiyo wanapata nyingi zaidi. Jibu ni kwamba sisi tunajuaje? YouTube wana dashboard ambayo ni sehemu ambayo unaona kila kitu kama nilionyesha jana, lakini sasa kuna nyingine ambayo ipo kwenye simu ambayo inaitwa Creator. Hii hapa inatuonesha CPM ndani ya kipindi fulani. Unaangalia tu kwamba nataka CPM ya kipindi fulani, nataka niangalie labda CPM ya mwezi Mei ikoje. Sasa hii inakuonyesha hapa, unayoiona hapa ni CPM ya kuanzia Mei 1 mpaka Mei 14. Sasa inakuonyesha kwamba ni nchi gani ambayo watu wameangalia na ina CPM kubwa. Hawezi kukupa idadi ya watu wa Marekani walioangalia, lakini inakuonyesha katika mpangilio wa CPM ni nchi gani ambayo kwa hizi video zilizotazamwa ina CPM kubwa ambayo tumeweza kupata, ama ndani ya hicho kipindi kama kuna mtu wa nchi hiyo ameangalia. Kwamba kwa kipindi hiki cha Mei 1 mpaka Mei 14, CPM nchi ambazo zimeangalia ambazo zina CPM kubwa ni Marekani, Australia, Japan, Switzerland, Canada, Norway, Denmark, Ujerumani, Netherlands, Sweden, Uingereza, Finland, Ireland, Ufaransa, Italy, Saudi Arabia, Belgium, UAE, Oman, Kuwait, South Africa, Kenya, Tanzania. Sasa maana yake ni kwamba katika hizi nchi kuna watu wameangalia. Anaweza kawa mmoja, anaweza kawa wawili, lakini kwa sababu inasoma kwamba yupo katika hizi nchi, unaona kwamba kuna watu wametazama. Kwa hiyo kwa Marekani CPM kwa waliotazama ipo katika dola 4.33. Haimaanishi kwamba hii ndio pesa tuliyolipwa. Inamaanisha tu kwamba kama kuna mtu yupo Marekani na ametazama, basi CPM yao inasomeka katika kiwango hicho. Sasa angalia CPM ya Kenya na Tanzania. Ya Kenya ni kubwa ambayo ni dola 1.31, alafu ya Tanzania iko chini sana dola 1.08. Kwa hiyo sasa sisi tunajua hivi kwamba hizi ndo CPM zinazoonekana katika channel yetu kwa kipindi fulani. Unaona eh? Na mwisho wa siku ni kwamba ili CPM uweze kuifaidi, kwa mfano kama hii ya Marekani ambayo ni kubwa, basi inabidi tungekuwa na watazamaji wengi sana wa Marekani, basi maana yake ni kwamba tungeingiza kiasi kikubwa. Lakini kwa sababu watazamaji wengi wetu wako Tanzania na Kenya na pengine labda Oman, basi kwa sababu CPM ni ndogo, basi tunaingiza kiasi kidogo. Bila shaka Bwana Matthew Emmanuel tunaweza kuwa tumeelewana.
Kwa kiasi fulani hapo. Mtu mwingine anaitwa Safe Project anauliza, I thought pia subscribers huwa wanachangia. Mfano kama wewe ukiwa nao 50,000 subscribers na ukapata 1M, sio sawa na ambaye ako na 1M subscribers na akapata 1M viewers. Mr. Skywalker, hebu niambie kuhusu hili. Lakini Hemed Salim pia ameuliza swali hilo hilo kwamba nataka kujua pia kuwa na subscribers wengi pia inachangia kupata pesa nyingi. Jibu ni kweli, ukiwa na subscribers wengi inachangia kwa namna nyingi sana. Kwa namna ya kwanza ambayo iko wazi ni kwamba ukiwa na subscribers wengi, maana yake ni kwamba una watu wengi wa kutazama video. Kwa mfano sisi tuna subscribers 556,000 sasa hivi, si ndio? Maana yake ni kwamba kuna wale ambao wameweka notification. Kuna story ambazo tukiziweka basi wanapata notification hiyo. Kama wako interested na hiyo habari ambayo imewanotify, imewajulisha, wataiangalia. Ukiwa na subscribers wengi ambao wameweka notification, video yako ikiwavutia subscribers wengi, basi wengi wataiangalia na vile vile mapato yatakuwa makubwa zaidi, tofauti na yule ambaye ana subscribers wachache. Kwa hiyo notification inaenda kwa watu wachache, lakini mwenye subscribers wengi notification inakwenda kwa subscribers wengi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na subscribers wengi, maana yake unakuwa na video zinazotazamwa na watu wengi, tofauti na ukiwa na watu wachache. Lakini haina maana kwamba subscribers wote huwa wanatazama kila video zinazowekwa. Wanatazama pia kwa kuchagua video ambazo wanataka kuzitazama. Lakini kingine ni kwamba ukiwa na subscribers wengi, unaweza ukajikuta una subscribers wengi katika nchi ambazo zina CPM kubwa. Kwa mfano Marekani, Panama, New Zealand, Australia. Kama una watu wengi zaidi katika hizo nchi, maana yake ni kwamba wakiwa wanatazama sana video zako, basi CPM yako inakuwa kubwa, kwa sababu video zinatazama na watu ambao wapo katika maeneo ambayo CPM ni kubwa zaidi. So kuwa na subscribers wengi ina faida kubwa sana, kwa sababu unakuwa na watu wengi ambao wanaweza kutazama video yako, tofauti na pale ambapo unakuwa na watu wachache ambao mwisho wa siku unakuwa unategemea zaidi kama YouTube ikusaidie kufanya suggestion, zile suggested video. Nitakuja nieleze katika video nyingine kuhusiana na suggested video au na recommended videos. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba ukiwa na subscribers wengi ina faida kubwa. Titus Maridhia anauliza, nimewahi kuona nyimbo zina views bilioni. Mfano nyimbo ya Zayn, ni msanii wa Marekani. Kawaida atakuwa kaingiza kiasi gani? Hakuna kiwango halisi ambacho kiko sawa ama kiko uniform kinachofanana cha mtu anapoingiza views bilioni 1. Au kwa mfano sisi tunaweza tukawa tumeingiza views milioni 1, lakini pesa tuliyopata kama ile ni ndogo, lakini kwa mtu mwingine fedha inakuwa kubwa kulingana na hizi factors za CPM nilizozisema na zingine ambazo nitazijibu katika maswali yanayofanana na maelezo hayo. Nimeangalia makala moja ambayo pia walitaka kujua ni kiasi gani mtu anaingiza akipata views bilioni 1, na waliangalia video ya mwimbaji wa Korea Kusini PSY Gangnam Style ambayo sasa hivi ukiangalia kwenye YouTube ina zaidi ya views bilioni 3.6. Sasa ilipofikisha views bilioni 1 ilipata kiasi gani? Na hii ni makala ambayo iliandikwa mwaka 2012. Wamesema kwamba aliingiza dola 870,000 baada ya kupata views bilioni 1. Unaona eh? Na hii hapa ndio graph ambayo inaonyesha hapa kwamba kiasi alichoingiza baada ya kupata views bilioni 1 kutokana na matangazo ya YouTube ilikuwa ni dola 870,000. Ukiconvert kwa shilingi ya Tanzania, pesa hiyo ni shilingi bilioni 1.98, yani ni kama bilioni 2 hivi alipata kwa kupata views bilioni 1. Kwa hiyo hiki ndio kiasi ambacho walikipata ukipata views bilioni 1. Na yeye sasa video yake hii ilitazamwa katika nchi ambazo zina CPM kubwa, na wamesema hapa kwamba kiwango ambacho alikipata kinachezea kwenye dola 870,000 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 2. Nijibu swali hili ambalo limeulizwa na watu wengi sana, ambalo ni la jumla zaidi. Sasa hizo pesa mnalipwaje? Kwamba video imeingiza labda dola 50, dola 100 na nini, mnalipwaje hizo pesa? Mnalipwa zote kwa pamoja ama vipi? Utaratibu uko hivi: YouTube wanalipa kila mwezi na wanahesabu zaidi kwa siku 28.
Na wanalipa mapema kwa kweli. Kwa wale ambao wako straight YouTube wanalipwa labda kwenye tarehe 23 hivi, 24 tayari mzigo umeingia. Kwa hiyo kila mwezi wanahesabu views zote ulizopata katika kipindi cha siku 28, au sio? Au tuseme kipindi cha mwezi mzima. Halafu hizo views zimeingiza pesa kiasi gani? Kila siku unakuwa unaona leo umeingiza $2, leo umeingiza $3. So baada ya mwezi kuisha unakuwa na ile total ya pesa ulizoingiza kwa kipindi hicho. Baada ya mwezi kuisha wanafunga hesabu, wanakutumia pesa zako. Na hawakutumii hiyo pesa. Ukishajiunga utaratibu uko hivi, mwezi mmoja unapita, alafu mwezi unaofuatia ndio unaanza kulipwa, au sio? Yaani kwa maana ya kwamba huu mwezi wa 5, si ndio? Mwezi huu watakayolipwa ni pesa ya mwezi wa 4. Unaona, sio ya mwezi huu. Mwezi wa 6 watakaolipwa ni pesa ya mwezi huu wa 5. Kwa hiyo wewe unakuwa unajua kabisa kwamba mwezi huu, kwa mfano kama mimi sasa hivi nishajua kwamba mwezi huu nitapata kiasi gani cha mwezi wa 4. Naelewa. Sisi tunajua kabisa kwamba okay, nitapokea kiasi hiki kwa sababu tayari hesabu ishafungwa ya mwezi wa nyuma yake. Unaona? Kwa kila mwezi wanahesabu. Kila siku unakuwa unapata, okay, leo nimeingiza 5. Ndani ya mwezi nimeingiza $200. Sasa hiyo wanakutumia. Then baada ya mwezi kuisha ukaanza mwingine, mahesabu yanafungwa, unaanza upya tena. Kuna video ambazo ukishaziweka zinaishiwa nguvu. Kwa mfano labda press conference, mtu anaongea na waandishi wa habari, au sio? Mtu anaongea na waandishi wa habari, tukio linakuwa la moto katika kipindi hicho hicho, lakini haliwezi kuwa la moto tena baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo video inaangaliwa mara moja basi. Lakini kuna video kama hiyo ambayo ya mtoto wa Chameleone bado watu wanaiangalia kwa sababu haina muda. Sasa hiyo inaingiza pesa kidogo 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 kidogo, na hizo pesa inazokusanya hiyo video inajumuishwa na zingine, unalipwa katika mwezi husika. Kwa mfano labda mwezi huu hiyo video inaweza ikaingiza $2. Sasa unajumuisha na video zingine ambazo zimeangaliwa pia, then unapata total ya mwezi mzima, then YouTube wanakulipa. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Wako smart sana hawa jamaa kiukweli. Very smart. Kuna swali pia kutoka kwa Isa Nasib anauliza, subscribers je, wanapataje kipato? Well, subscribers ni kama mtazamaji wa TV. Unapokuwa unatazama CNN, ITV, Clouds, Wasafi, haupati chochote zaidi tu ni kwamba unapata habari. Vyombo vya habari vinapambana kutafuta habari kwa ajili ya kuwahabarisha, kuwataarifu na kuwaburudisha vile vile na kuwaelimisha. Kwa hiyo unachokipata wewe ni zaidi ya malipo, kwa sababu unaelimika, unaburudika kama sisi ambavyo tunafanya. Labda kama ikitokea wametangaza labda Chemsha Bongo kama vile ambavyo Wasafi wanafanya sasa hivi, wanataka kutoa, wametangaza kutoa Alteza katika kipindi cha The Switch, sio? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho msikilizaji anaweza kupata. Lakini kwa maana ya subscribers kupata kipato, kupata chochote kutoka YouTube, hakuna utaratibu kama huo. Kevin April anauliza, kuna kitu huwa mpaka leo sielewi. Hivi Sky mnalipwa kwa views wanao display tu au na wale ambao wamezidi ile maximum ya 3 views, 3 kwa siku kwa kila kifaa? Maana watu wametumia bando sasa, hata kama tumezidisha, si inabidi ulipwe na zile views ambazo hawaja display kwenye video yako? Mara nyingi sana YouTube wanatumia mitambo yao, robots, wanaita algorithm style, namna ambavyo wanakagua views. Huwa wanataka kuhakikisha kwamba hizo video zinatazamwa na binadamu halisi, yani actual humans na sio computer programs, kwa sababu kuna watu wanatengeneza softwares ambazo zinakuwa zinaangalia video lakini sio mtu anayetazama. Sasa views ambazo zinahesabiwa ni za binadamu. Wana namna yao ya kutambua kwamba hii video imetazamwa na binadamu na hii video imetazamwa na computer programs. Wakishabaini hivyo, wanazichuja zile za binadamu, wanaziacha zinahesabu, alafu zile za kompyuta zinashuka. Views zinakuwa sio legitimate, zinakuwa sio views sahihi. Unaona? Na hiyo ni kitu ambacho wanafanya hivyo kuhakikisha kwamba wanatoa kitu sahihi kwa ajili ya content creators, watu wenye matangazo pamoja na viewers, wewe unayetazama. Sasa tukirudi kwenye swali lako kwamba hizi views nyingi, je, zinahesabiwa kwa matangazo ambayo mtu katazama? Well, wanahesabu vile vile, wanasema kwamba kama wakibaini huyu anayetazama ni binadamu, Basi hiyo inahesabiwa kwamba ni views. Wakijiridhisha kwamba huyu aliyetazama ni binadamu, ni sawa, tunalipwa. Kuna kile wanachokiita true view in stream video ads. Maana yake ni kwamba mtu atalipwa, sisi YouTuber tutalipwa pale ambapo mtu ameangalia tangazo, ameliangalia tangazo lote lenye sekunde 11 hadi 30 urefu, au mtu ameangalia tangazo lote la sekunde 30 mwanzo hadi mwisho. Na mwisho ni pale ambapo mtu ana interact na tangazo, yani kwa mfano ameliclick na kuangalia kile kilichomo. Kama hiyo process ikifanyika, basi hizi zitahesabiwa kama ni views halisi, na kwa utaratibu walioweka, basi hiyo pesa hicho kidogo kinaingia kwa huyu mwenye hiyo channel. Hemed Sadiki anauliza kama CPM ni dola 1.49 USD per 100 views, then unatakiwa ulipwe dola 1490 USD per 1M views, au kuna kitu sijaelewa vizuri Sky? Huyu anaeleza kwamba imeonekana kwamba katika ile video ya tuliyopata views milioni 1 tumepata CPM inacheza hapo kwenye dola 149. Kwa nini sasa ukizidisha kwenye kila hizo views, kwa nini tusipate kama ilivyo ukizidisha kwa 1000 iwe dola 1490? So haiko hivyo. Kama ambavyo nimesema, CPM inatofautiana pia, kwamba hiyo CPM ni ya Tanzania, lakini kuna watu wametazama katika nchi ambazo pengine iko chini na pengine ipo juu kidogo, lakini kuna factors zingine ambazo zinafanya mtu aweze kupata fedha nyingi zaidi. Na nyingine ambayo sikuieleza katika ile video iliyopita, ambayo pia ni factor kubwa, ni kile ambacho wanakiita cost per click ama cost per view, ambapo wanasema kwamba kawaida mtu anapotazama tangazo, kuna yale matangazo ambayo huwa yanatokea ambapo unaambiwa click hapa afu linakupeleka kule. So ukifanya hiyo action ume click. Sasa cost per click ama CPC pia ina factor kubwa sana. Sasa issue ni kwamba watu wengi hawakliki matangazo. Kwa hiyo sisi tunakosa pesa nyingi sana kwa hii formula. Laiti kama watu wangekuwa na click na wanaangalia matangazo, maana yake ni kwamba tungekuwa tunapata pesa kupitia hii njia. Kama video ikiwa ndefu alafu kuna matangazo mengi katikati na watu wakawa wanayangalia hayo matangazo mwanzo mwisho, lakini vile vile wakawa na click hayo matangazo inawapeleka katika peji nyingine, maana yake ni kwamba sisi tutakuwa tunapata fedha. Na malipo kwa kila view ama action, yani kuclick, ni dola 0.10 mpaka dola 0.30. Unaona, hii ni kama senti hizo, yani kama senti kwa maana ya dola hizi, unaona. Kwa hiyo hiki ndio kiwango ambacho advertiser, kampuni inayotangaza inatozwa kwa kila mtu anapokuwa ameclick tangazo au kuliangalia tangazo. Pesa nyingi sana tunaikosa kwa hii issue, na mtu halazimishi kuangalia tangazo, ni hiari yake. Unaona, kwa sababu mtu anataka kuwahi na kufanyaje. Kwa hiyo ni hiari ya mtu kama atataka kuliangalia tangazo. Na wakati mwingine unaweza ukaona tangazo likakuvutia, labda umeona trailer ya Netflix kali ukaiangalia hadi mwisho, lakini kuna tangazo jingine linakuja, wewe hulipendi, haina haja ya kuliangalia. Kwa hiyo basi ndio maana unakuta kwamba views milioni 1 inakuwa na kipato kidogo sana ukitofautisha na vile ambavyo umeweka kwamba dola 1.49 inatakiwa izidishwe mara 1000, then unapata dola 1490. Haiko hivyo, kuna factors nyingi zinatofautiana na nyingi wanazijua wao na au mashine zao za YouTube zina calculate kwa namna yao wao wenyewe, lakini factor kubwa ni CPM pamoja na hiyo cost per click. Hii inahusiana zaidi na namna ambavyo watu wako na utayari wa kukliki matangazo wanayoyaona ama kuyaangalia matangazo wanayoyaona. Ethan Nando anauliza, YouTube wanalipaje? Mbona mimi na YouTube sijalipwa hata 100? Well, YouTube ili waanze kukulipa unatakiwa uwe umekidhi vigezo. Nitaieleza vizuri hii katika video nyingine, lakini vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni kwamba uwe na subscribers kuanzia 1000, lakini pia video zako zote jumla ziangaliwe kwa masaa 4000. Sasa hiyo ni shughuli kidogo kuweza kufikisha hapo, lakini ukishafikisha hapo kuna sehemu una click, una apply, wana review hiyo status yako. Baada ya muda wanakujibu kwamba umeingia kwenye YouTube Partner Program YPP.
ambayo hii ndio itakuwezesha kuanza kulipwa. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa YouTuber, basi pambana kupata subscribers 1000 na pia video ambazo unaziweka kwa ujumla wote ndani ya miezi 12, ndani ya mwaka mmoja zitazamwe kwa masaa 4000. Musa Rasuli anasema sasa hizo pesa unazipataje? Unaenda kuzitoa benki au M-Pesa? YouTube wana utaratibu mzuri tu na rahisi. Ukishaingia kwenye hiyo program ya kulipwa kama si tulivyo na watu wengine kama wasanii, kuna utaratibu wa aina mbili. Kwanza, YouTube wanakulipa wao wenyewe straight. Yani wewe unakuwa na mkataba na YouTube moja kwa moja, na wanakulipa kupitia benki, wanakutumia hela yako. Kwa wale ambao wapo katika nchi ambazo zinapokea PayPal, wanakulipa kupitia PayPal, lakini pia kupitia Western Union wanakutumia, unakwenda kuchukua benki ambapo wanapokea Western Union. Sasa kuna kitu kinaitwa MCN, Multi Network Channel. Haya ni makampuni ambayo ni kama watu wakati ambao wanakulink wewe na YouTube. Wapo katikati. Wasanii wengi sana wapo chini ya MCN. Kuna kama vile Spice, kuna kama Ngoma. Video nyingi unaziona zina ile Ngoma, sio? Hasa hao Ngoma ndio MCN. Hawa Ngoma wanaitwa, kazi yao ni kwamba wao wanasimamia hizi YouTube channel za wasanii. Wa YouTube inawalipa wao, halafu wao wanawalipa hao YouTuber, unaona, ama wasanii. Sasa wana namna yao vile vile. Kwa hapa hapa Tanzania wanaweza wakakupa cash ukaenda kwenye ofisi zao. Kama wako Kenya kwa mfano, kama Ngoma wanakutumia kwenye benki, na utaratibu mwingine wewe mwenyewe unachagua namna ambavyo wanaweza kukutumia. Hii topic nitaeleza vizuri katika video inayojitegemea. Swali la mwisho kwa leo anasema, nani analipa hiyo pesa? Je, makao ya YouTube yapo kila nchi? Pesa hiyo YouTube wanalipa wao wenyewe ama Multi Network Channel, hizo MCN, kama kampuni kama Ngoma, Spice yanawalipa hizo pesa. Kwa hiyo unachagua mwenyewe kama unataka kuwa na YouTube peke yao au unataka kuwa chini ya MCN. Na vile vile sio kila nchi kuna makao ya YouTube au Google, kwa sababu YouTube ni kampuni ambayo ipo chini ya Google na kampuni kubwa ni Alphabet. Kwa hapa Tanzania hakuna ofisi za Google, lakini Nairobi zipo. Kwa hiyo mara nyingi sana ofisi nyingi za haya makampuni makubwa makubwa zinakuwaga Nairobi, kwa sababu Nairobi ni kama capital city ya biashara kwa East African countries, yani nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Kenya, Nairobi pale kuna ofisi za Google ambazo kuna hiyo sasa pia YouTube na nini, lakini kwa hapa Tanzania so far bado haipo. Bila shaka nimeweza kujibu kwa kiasi chake maswali haya, au sio? Nitaendelea kujibu haya kutokana na video zingine nitakazokuwa nazifanya, lakini nimeamua kufanya hivi kwa sababu inaonekana watu wanataka sana kujua vitu vingi kuhusiana na masuala ya YouTube na biashara ilivyo na mambo kama hayo. Bila shaka umeenjoy na umejifunza. Asante kwa leo.